Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola ya seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Lakini leo pia ni vyema kufuatilia kipindi hiki nacho utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tatu katika Injili ya Mathayo sura ya 25. Injili ya Mathayo sura ya 25 ina siri tatu za Yesu Kristo ambazo amepanga watu wazielewe katika ulimwengu kabla ya kuja kuihukumu dunia hii. Na hata sasa naongea na wewe ili upate kuzifahamu hizi siri tatu katika Mathayo sura ya 25. Ikisemwa tu Mathayo sura ya 25, ujue kwamba kuna siri tatu ambazo zinanihusu mimi ili nipate kuzitimiza, nisije nikaikosa mbingu katika nyakati ambazo zimetabiriwa. Mbingu itakuja kufinywangwa, mbingu mpya na nchi mpya, na ataweka msingi imara Mungu ambao hautaharibika milele yote na nguvu za giza. Siri ya kwanza, mfano wa wanawali watano wapumbavu na wanawali wenye busara watano. Siri ya kwanza inahusu mfano wa wanawali watano wapumbavu na watano wenye busara. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13, nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana arusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Yesu alitoa mfano kwa wanawali watano wapumbavu na watano wenye busara. Alikuwa na maana gani katika mfano huu? Siri iliyokuwa imejificha, kulikuwa na siri nyingi sana zimejificha. Lakini leo Yesu Kristo anazungumza kukupa siri hii moja. Hizi taa ni neno la Mungu, maana ni taa. Lakini wanawali wale wapumbavu ni wale waliozimisha zile taa, wakaacha kusoma neno la Mungu, wakaacha kujaza mafuta, lakini taa inawaka.
Lakini wale wenye busara ni wale watano wenye busara ni wale waliokuwa wanajifunza neno la Mungu, walijaza taa zao muda wote wakikesha wakimsubiri bwana harusi kwa kusoma neno la Mungu na kuwa tayari kwa ajili ya kufanya harusi ya bwana wao pindi atakapokuja. Pengine naongea na mtu amezima taa yake, imezimika, maana hasomi neno la Mungu, ajifunzi, maana neno la Mungu ni taa. Na mwingine naongea na mtu ambaye taa yake haijazimika, imewaka siku zote, na kushauri endelea kuiwasha muda wote. Bwana harusi hajulikani muda atakaokuja, na bwana harusi ambaye anazungumziwa ni Yesu Kristo kuja kulinyakua kanisa lake. Kwa hiyo ndugu mpendwa, hizi nyakati ni za kuwasha taa zetu ziwake muda wote, si muda wa kulala usingizi, si muda wa kujisahaulisha na mambo ya kidunia, filamu za kidunia, tamthilia za kidunia, michezo ya kidunia, kwa mfano mpira, mambo ambayo hayana utukufu kwa Mungu. Utazima taa, utakuwa kama wale wapumbavu watano ambao walizima taa zao wakakosa mbingu, wakatupwa kwenye jehanamu na yule ibilisi. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo sio nyakati za kuchekacheka, za kufurahisha mwili, za kufurahisha viungo vya mwili. Ni nyakati za kufurahisha roho katika ulimwengu wa roho, kwa kukesha na kujifunza neno la Mungu, kama namna jinsi ninavyowaletea mahubiri haya, ili taa zenu zisije zikazimika zikawa kama zile za watu wapumbavu watano. Ndiyo siri aliyokuwa ameipanga Yesu Kristo, watu wapate kuelewa. Hata sasa nataka uelewe hivyo. Siri ya pili, faida ya kuzalisha talanta za Yesu. Faida ya kuzalisha talanta. Kama tunavyojua, talanta zimeshahubiriwa sana makanisani kwetu kwa wale ambao tunafuatilia injili ya ufalme, lakini kwa wale ambao bahati mbaya hatujui, lakini talanta inafahamika. Talanta hii ambayo anaizungumzia Yesu ni hii. Tutasoma maandiko ili tupate kuelewa wote. Inasema hivi Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 30. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Nani huyo? Anazungumziwa Mungu mwenyewe au Yesu Kristo. Baada ya kusafiri, alishusha vipawa vitano, ndiyo talanta zinazozungumziwa. Mara yule akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya Na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Talanta, talanta, talanta 5, 2 zimezaa matunda, talanta 5 zimezaa matunda, talanta 2 zimezaa matunda. Ndivyo ilivyo katika elimu ya ufalme. Watu wengi wameshindwa kuelewa ufunuo wa Mungu, na unapowapelekea namna ya kuelewa, wengine wanapinga. Maana yake Mungu atakuja nyang'anya hata kile kidogo, kaimani kadogo ambako namwamini Mungu atakunyang'anya, atakuacha tupu, ili ubaki kama yule aliyekuwa na talanta moja. Ukumbuke jambo hili, Mungu alipanga vitu vingi vya kueleweka kwenye talanta hii. Talanta anazozungumzia Yesu Kristo ni vipawa. Kama nilivyotangulia mwanzo, ni vipawa vile ambavyo amevigawa. Wengine amegawa manabii, wengine walimu, wengine wainjilisti, wengine wana vipawa vitano vile, lakini wengine wanajua kabisa wana karama ya kuhubiri na watu wakaelewa, lakini wameizika talanta. Watafanana na yule aliyezika talanta. Mungu ametupa talanta kila mmoja. Hata ukienda katika maisha yetu ya kibinadamu ya ulimwengu huu, polisi amepewa talanta ya kusimamia haki na sheria katika usafirishaji. Hivyo hivyo mwalimu amepewa haki ya kulinda watoto kwa kuwapa elimu bora. Hivyo hivyo mtendaji wa kijiji au wa kata au wa halmashauri amepewa talanta ya kusimamia mapato ya kijiji, wilaya au kata ili kutimiza kwa haki. Lakini watu wameenda kuzika talanta kwa kwenda nje na mapenzi ya Mungu. Yesu Kristo yuko malangoni, atakuja kulihukumu kanisa kwa kadri mtu alivyompa talanta. Kila mtu ana talanta, kila mtu. Mwingine amepewa talanta ya kusalimia wagonjwa, mwingine amepewa talanta ya kusaidia watu, mwingine amepewa talanta ya kushauri ndoa, mwingine wamegawa talanta. Kila mtu ana talanta. Yesu ananena na ulimwengu, kila mtu azalishe talanta yake aliyopewa kwa kadri Mungu alivyompa. Kila mtu ana talanta, hakuna cha kusingizia. Kila mtu ana talanta. Hata kuwapa watu wenye shida ni talanta, hata kusalimia wagonjwa ni talanta, hata kutoa msaada kwa watu ni talanta. Kila mtu atavuna alichopanda. Yesu anakuambia zalisha talanta, usiizike, usije ukaikosa mbingu. Siri ya tatu, mambo sita ambayo Yesu Kristo atatumia kuhukumu ulimwengu. Mambo hayo nitayataja kwa ufupi kwanza kabla sijaingia kwenye Biblia na kuzama kiundani. Jambo la kwanza alisema, nilikuwa mgonjwa, hukuja kunitazama. Hilo ni jambo la kwanza. Atahukumu ulimwengu. Jambo la kumtazama mgonjwa, halijalishi wewe una dini, halijalishi wewe ni mpagani, halijalishi wewe ukoje. Hili jambo ni hiari ya ulimwengu na liko katika ufalme wa Mungu. Jambo la pili, nilikuwa na njaa, ukanipa chakula. Jambo la kumpa mtu chakula, hili hauwezi ukasingizia mimi sikuhubiriwa. Hili liko katika ulimwengu tunaoishi. Jambo la tatu, nilikuwa na kiu, ukaninywesha maji. Hakuna mtu atakayesingizia kwamba mimi sikuhudhuria kanisani, sikuhudhuria popote pale. Hili hukumu itawagusa kila mmoja, maana wanajua faida ya kumpa mtu maji, kumpa chakula, kumsalimia mgonjwa. Jambo la nne, nilikuwa kifungoni, ukaja kuniona. Kwenda kumtazama mgonjwa. Yesu hata kuwepo mtu wa kusingizia, mimi ni mpagani, mimi sijui dini. Kama utendi kile, utahukumiwa sawa sawa na matendo ya Mungu. Jambo la nne, nilikuwa uchi. Jambo la mtu kumkuta yuko uchi, haijalishi wewe ni mshika dini, unasali, unafanyaje, hapa utahukumiwa sawa sawa na matendo yako, kwa sababu kila mtu anajua faida ya mtu kumvika aliye uchi.
Jambo la sita na la mwisho, nilikuwa mgeni ukanikaribisha. Kumkaribisha mgeni, jambo hili liko linajulikana katika ulimwengu wote. Haijalishi wewe una dini, haijalishi wewe ukoje katika mazingira ya kumtubu, ya kumkiri Mungu. Hili jambo kila mtu anajua ukweli na uwazi kwamba kumkaribisha mgeni kuna sifa na utukufu kwa Mungu. Tutaingia kwa undani, tuyasome kwa undani, tuelewe, ili wewe na mimi tupate kujua. Hizi ndio point ambazo atakuja kuhukumu ulimwengu, ziko sita tu, na ataugawa ulimwengu kwa namna ya haya. Kuna watu, kabla sijaingia, wanaenda nje na pointi. Unajua, mwanafunzi mzuri ambaye anataka kufaulu mtihani huwa anaisoma mada huku anarejea na mitihani jinsi inavyotungwa. Hapa tunavyosoma Injili hapa tunaangalia mtihani jinsi utakavyokuja kuletwa siku ya mwisho ya hukumu. Maana yako unasoma zile pointi ambazo ziko kwenye target. Usisome pointi ambazo hazipo kwenye target. Maana yangu ni nini? Kuna watu wachache leo hii unaweza ukaenda huko ni mgonjwa, ukamwomba msaada akupe pesa ili ukapate matibabu au namna fulani aweze kukustiri, hawezi akakupa, na pesa anazo. Lakini mtu huyo huyo akisikia umekufa, analeta magunia ya mchele, analeta ng'ombe, analeta na namna ya kuhudumia msiba. Hiyo haitakupeleka mbinguni, ndugu mpendwa. Huu ni wakati wa kufanya target, kufanya malengo, kufanya vitu ambavyo vitakupeleka mbinguni. Hapo maana yako utakuwa umetupa pesa yako shimoni. Nitasoma maandiko kwa ushuhuda zaidi, kila mtu anielewe, naelewe jinsi Roho Mtakatifu alivyokuwa amepanga uelewe injili ya Yesu Kristo ambayo iko hai mpaka leo. Mathayo 25 mstari wa 31 hadi 46 inasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urisini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akawaambia, amini nawaambieni, kadiri mlivyowatendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walio mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe. Ukumbuke jambo moja, kuna watu wengine hapa watasingizia kwamba mimi sina kitu, sina pesa, sina nauli ya kwenda kumuona mgonjwa, sina nguo ya kumvika mgonjwa kwa sababu ya umaskini wangu. Mtu aliyezungumziwa yuko uchi, ni mtu wa macho ya nyama, lakini kuna mtu mwingine ambaye ana nguo lakini yuko uchi katika ulimwengu wa roho, amepotoka, amegeukia njia za ushetani. Mvishe vazi la kondoo, muombe toba kwa Mungu apate kubarikiwa. Mtu mwingine anasema kwamba mimi sina uwezo wa kwenda kuiona magereza iko wapi, watu wamefungwa. Kuna watu wamefungwa na roho za kuzimu, wafungulie kwa kuwaombea. Omba, omba, Waombee wapate kutoka na roho. Na mtu mwingine atasema kwamba mimi sipatagi wageni, na mgeni wa kwanza ni Yesu Kristo, kumkaribisha katika ulimwengu wa roho, atawale ndani ya roho yako. Mgeni huyo ndio mgeni wa kwanza. Na alikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, nilikuwa mgeni. Mgeni wa kwanza ni Yesu Kristo kuingia ndani ya roho yako. Japokuwa kuna wageni wa macho na nyama, na wenyewe tunatakiwa watendee sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini ukumbuke mgeni wa kwanza kabisa ni Yesu Kristo kutawala ndani ya roho yako. Huyo ndio mgeni ambaye atakuja kukuhukumu na atakuhukumu sawa sawa na neno lake. Hili ndilo neno ambalo linapaswa ulielewe. Mambo sita nimesema, nataka uyakumbuke. Lakini Injili ya Mathayo sura ya 25 ina siri tatu uzikumbuke: talanta pamoja na hukumu ya Yesu itakavyokuja. Lakini ukumbuke haya mambo tuliyoyasoma leo, uyaelewe, uyaweke hapa ili yapate kukusaidia siku ya mwisho, siku ya mwisho ambao ndio mtihani wa mwisho utafanyika kuhukumu ulimwengu wote, ukapate kufaulu na kuingia katika chumba cha utukufu wa Mungu. Utawale na Mungu siku zote. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.